Metacha Mnata apewa miaka 2, mkataba wa miaka 2 Yanga. E bwana, mabosi wa Yanga ni wajanja sana. Baada ya kuamua kumuongezea mkataba wa miaka 2 kipa Metacha Mnata kutokana na kuridhishwa na uwepo na uwezo alioonyesha na kumvutia kocha Nasreddine Nabi kumwamini kikosini, lakini hatua hiyo imemtolea dirishani kipa namba 3 Eric Johora aliyekuwa na siti ya kudumu benchi na jukwaani. Metacha alijiunga na Yanga kwa mkopo wa miezi 6 katika dirisha dogo la usajili la msimu huu akitokea Singida Big Stars, mkataba unaomalizika mwishoni mwa msimu huu. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia gazeti la Mwanaspoti kwamba kipa Metacha Mnata ataendelea kuwepo Jangwani ili kuchukua nafasi ya Johora anayetemwa baada ya kushindwa kufanya maajabu tangu asajiliwe msimu uliopita akitokea Aigle Noir ya nchini Burundi. Aboutwalib Mshery bado anaendelea na matibabu, ila kuna asilimia kubwa kurudi msimu ujao, hivyo tutakuwa na makipa watatu wote wenye ushindani. Lakini kwa Johora hana nafasi tena ndani ya kikosi cha Yanga, kilisema chanzo hicho cha habari na kuongeza, uongozi umeshamalizana na Metacha Mnata, unasubiri ni kumaliza ratiba kwa kumalizika msimu, hivyo yeye Metacha Mnata, Djigui Diarra na Mshery, hilo ndio pendekezo la benchi la ufundi. Chanzo hicho pia kilisema wameamua kumalizana na kipa huyo ili kuendelea kumtumia kipindi hiki ambacho timu imekosa huduma ya Mshery anayejiuguza majeraha aliyoyapata katikati ya msimu. Na nukuu tena, kuna Johora alishindwa kumshawishi kocha, ndipo ikaamuliwa kuchukua uamuzi katikati ya msimu kufanya usajili wa miezi 6 uliolipa. Sasa mchezaji huyo ataendelea kusalia ndani ya timu, kilisema chanzo hicho. Aidha, gazeti la Mwanaspoti pia limepenyezewa baadhi ya majina yatakayotemwa sambamba na Johora kutolewa kwa mkopo ni David Bryson, Dennis Nkane, Dickson Ambundo anayetajwa kurudi Dodoma Jiji kwa mkopo na Crispin Ngushi.